Niliposikia wimbo ukiimba Mkokoma Karuru nikastuka namna hii, kuna nini? Nzuri zaidi nikasikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwamba kabisa nguri Patrick Mwalunenge akiongea. Hakuna kilichonifunga kwenye kiti pale zaidi ya kuutoa mguu wangu kutafuta Wanyakyusa ndugu zangu hapa. Kwa hiyo kumbe kuna event nzuri sana, nijaribu kuiona kwenye mitandao mbalimbali, lakini kumbe lile ambalo nilisoma limekuwa kweli. Nikaona sina sababu ya kupoteza muda kukaa Dar es Salaam bila kusogea kwa ndugu zangu Mwembaganie Fiji.
Amen.
Nimesikiliza speech ya hotuba ya mwenyekiti mgeni rasmi. Kusema kweli mwamba, mimi nakushukuru na popote na naingia bila kujali itikadi ya chama changu. Juzi nilikuwa Moshi, tulikuwa Vunjo kuzika mama yake Halima Mdee, lakini nilipokuja dada yangu Tulia Ackson, nilivyomuona sikujali ulinzi, nikapenyeza namna hii, akanilaki kama mwanakondoo. Nikasema kwa hivyo Mungu wangu uganie Fiji. Na sisi tunajivunia umekuwa rais wa mabunge duniani. Tunga ja balema tu Wanyakyusa, tupende cha kwetu.
Amen.
Hivi vyama ni game tu, lakini uhalisia lazima tuutangulize mbele. Wanyakyusa mmehesabika, mfungulieni vikute hata katika wanafunzi wa Yesu 12 alikuwepo Mnyakyusa mmoja jina lake Filipo.
Halo.
Uzazi wa Mungu uliwakumbuka ninyi tangu ya anzo. Po Mungu agomoka kunyuma abajanga mubamanyisie umwe. Tumepata kichwa kingine. Kusema kweli, Patrick anayoyafanya Mbeya mpaka mimi mwenyewe natetemeka. Ni mtu wa jamii, hakuna kitu kinachofanyika Mbeya kikubwa wasimwalike Mwalunenge au mgeni rasmi. Ameenda kulipa kanisa liliomba ajenge Harambee, amenunua watu wasafu wa kuelekea Santiria kule, amepeleka mabati ya milioni 30, milioni 30. Amejenga kwao Irima nyumba za wakazi, yani wale ambao ni poverty, wazee ambao hawana uwezo, zaidi ya nyumba 20 nimeziona kwa macho yangu, na kuchimba maji mlimani amesambaza kijiji chote. Lakini si hicho tu, alienda kulipia wagonjwa alipoenda rufaa walioshindwa kufanya operation za migongo, kaagiza madaktari bingwa kutoka Moi, madaktari 7 na manesi 2, jumla 9 ambao ni madaktari bingwa. Amelipa zaidi ya milioni 25 kuwalipa madaktari na operation milioni 15. Sio mbunge wala waziri, ila ni mzalendo. Tuna Wanyakyusa wengi wenye fedha na uwezo, lakini kadi wanapokuwa nacho ndo wanakuwa na matingo zaidi. Wanafikiri wanamkaribia Mungu kuzungumza naye au wana text naye message. Lakini huyu kiumbe ni wa tofauti, na mimi kama ni kiongozi sitajali uchadema wangu, nitaungana na mawazo haya anayoyazungumza Patrick mwenyekiti. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Nimewaona viongozi, rafiki zangu, ndugu zangu wako hapo, akina Mwankuga, mwenyekiti wa halmashauri ya Rungwe CCM. Nimemwona rafiki yangu Swaiba kipenzi kabisa Mbeya mjini, tumekaa naye kwa muda mrefu, alitupangisha na sisi Chadema ofisi kwenye nyumba yako. Mungu akubariki. Tulikulipa zaidi na chenji ikabaki akiwa katibu pale Edo Mwamarani. Mungu akubariki sana baba. Kwa kuna watu ambao akapote kinu bomwimbie kama tukutanisha. Na nafikiri hata hilo la tarehe 27 mlozungumza tutajaribu na sisi kuhanikiza, kuwasukuma watu tuje. Mmeanzisha chombo kizuri sana na jambo jema pia. Mwemarankisa mwena mahara abafuate abange kunyumu kwinogone sinu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ngani si ya kujoa, niko nyuma yako mwenyekiti na kuheshimu sana. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana.
Makofi mengi. Piga kelele kwa Mwambigija.